Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Biblia inatuonyesha maeneo kadha wa kadha, inagusia kuhusu agano, agano ambazo Mungu alifanya na watumishi wake. Haleluya. Sasa pia kuzimu, yapo maagano ya kuzimu ambayo shetani anawaingiza watu, maagano ya kula vyakula na vinywaji vichafu vya kichawi, maagano ya ndoa za kipepo na maagano mengi ambayo yanatoka kuzimu. Katika agano lolote lazima kuwepo na muhuri, matamko au iko kiapo kinakuwa kinafunga lile agano. Haleluya. Kwa hiyo unakuta kama hutashughulikia mihuri au hivi viapo, hutaweza kuvunja hilo agano, haijalishi unafunga kiasi gani. Haya ni maarifa ambayo yapo katika maandiko matakatifu. Roho Mtakatifu ni moto. Anapofanya hili agano anasema ataziandika sheria katika mioyo yetu. Kitendo cha kuandika, ile ni alama, zile ni muhuri imepigwa katika mioyo yetu wa moto ambao ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa hivyo hivyo shetani naye anaiga, Akifanya agano na wewe mtakatifu wa Mungu, anaenda kuweka mihuri yake katika mioyo ya watakatifu, anaweka ishara, alama zake za lile agano. Kwa hiyo utajiona sasa, akaa tu ghafla mawazo mabaya, mawazo ya uzinzi yanakujia, moyo umeshakuwa mweusi, yamkini Mungu amekusemesha. Kwa hiyo Mungu anakuletea maono, ndoto, unaona moyo ni mweusi, yani moyo huo ni mchafu. Heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Chemchem za uzima zimekaushwa, shetani kaandika moto wa kipepo, ameweka sheria zake. Kwa hiyo hata mawazo atakayotoka katika moyo ni mawazo machafu, na ndio maana hutaki, lakini kwa kuwa ile muhuri ipo katika moyo, utakaa na kuanza kufikiria uzinzi, mawazo machafu yanakujia, mara mawazo ya matusi matusi tu katika fahamu zako, unajiuliza tatizo ni nini? Kumbe hukufuta hiyo mihuri. Muhuri ni kitu muhimu sana. Hata katika kitabu cha Ufunuo tunaona Bwana Yesu Kristo alivyokuwa anaifungua ile mihuri. Ipo mihuri saba, lakini kila muhuri utakaofunguliwa kuna jambo kubwa linatokea. Kufungua ni Bwana Yesu Kristo. Yesu Kristo ni neno. Kwa hiyo utatumia andiko kwamba mwana wa Adamu akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Ninafuta hii mihuri ya moto kwa damu ya Yesu Kristo. Yaani kama unavyovunja madhabahu, ukisahau kipengele kimoja unakuta hiyo madhabahu haivunjiki. Haleluya. Wale ambao wameshafanya maombi ya kuvunja madhabahu wananielewa. Lakini kama usipofuata utaratibu, utakuta hiyo madhabahu haivunjiki, itaendelea kukutesa. Lakini hivyo hivyo katika kuvunja maagano lazima uangalie vipengele, ili agano liligusa maeneo gani, ndipo hapo lazima ushughulikie. Sasa kipengele cha muhuri, kipengele cha moyo, wengi tunasahaugi. Mungu akusaidie sana ukapate kufuta hiyo mihuri, ukapate kuondoa mihuri ya moto, ukapate kufuta hivyo viapo na hizo alama zote za agano, ukapate kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Amen.